Andu aitu a Mbeere muri aro, muri aro ringi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Vile mmesikia, mimi naitwa Mithika Linturi. Mimi nimeleta salamu kutoka Meru, sababu mnajua sisi ni ndugu na dada. Kweli ama urongo? Kweli ama urongo? Na tumeleta pia heri njema kwa mbunge wenu yule mnaenda kuchagua, sababu tumemuombea, anaitwa Karish. Na nataka kuwaomba tafadhali watu wetu wa Mbeere North, vile viongozi wengine wamesema, tumedhulumiwa na Kasongo na serikali yake, hasa watu wa mlima huu. Na kwa hivyo nyinyi, vile Mungu amefanya miujiza yake, akutapatia nafasi ya kufanya riaso ya kufukuza na kupeleka Kasongo kule Sugoi mwaka wa 2027. Nataka nyinyi kwa heshima kuu, tukinyenyekea, mutupatie Karish kama mbunge wa kwanza wa United Opposition Alliance kutoka hapa Mbeere North, ituambili tuonyeshe Kasongo ya kwamba ule kama ukuta umeandikwa mene mene tekel pelesi. Tuko tayari? Muko tayari? Harambee! Harambee! Ndugu zangu, ukiona Kivuti hapa na Justin Muturi, ni dhihirisho ya kwamba our strength is our unity. And for that reason, hakuna njia ingine isipokuwa sisi tushikane pamoja, sababu tusiposhikana sisi tutaweza unakuwa naragwa tutua tukethira tutiwatanirite turawa na nchume imwe. Iboicio uu kou kwina sababu ya bautwe tuwatanira twithira ti gintu kimwe, nontu ngwataniro yetu nio inya yao, nio inya yetu. Turi amwe kana tutiri amwe? Kakiauma bote kwibura nkuga. Sasa unajua Kasongo ni mnafiki na ni mkora wa mwisho, na kama sisi tumefanya kazi na yeye na tunawaambia, sasa nani mwingine anakuja kuwadanganya kama Riggy G anawaambia alikuwa naibu wa rais wake? JMB umesikia ni hata njeno na waziri. Mimi nilikuwa waziri wake. Kwanza ni yeye mwizi wa fertilizer, na fertilizer aliuza na mtoto wake, na kampuni inaitwa Likakri, na wengine walikuwa wanaitwa Mavuno. Kwa hivyo tukiwaambia tuna ndilo na mwizi, lazima musikie na mujue tunawaambia kiukweli, ili tusirudie makosa haya tena, na ili tuweze kuhakikisha tumetafuta maaskari wa kupeleka kule mbungeni kulinda watu wetu, sababu shida ya hapa kwetu ni wale wabunge vibaraka tumekuwa na wao. Mmesikia tuko na mbunge kutoka hapa mzuri sana, anaitwa kule kutoka Embu, anaitwa Mukunji. Mukunji ambaye naye ako peke yake. Tunataka mtusaidie Karish washikane na yeye. Kule Meru wengine watu hawajui kwenda mbele kwenda nyuma, wanaongozwa hata na mtu anaitwa Mpuru wa Buri. Watu bure hata nini. Kwa hivyo nyinyi watu wa Mbeere, tafadhali turudishieni heshima, tafadhali mtuchagulie Karish, tuungane na yeye ili tuweze kupeleka gari ili kuweza kusafirisha Kasongo mpaka Sugoi 2027. Muko tayari? Muko tayari? Asanteni sana. Mungu awabariki. Na niwaambie ya kwamba nikimalizia, hakuna njumba, hakuna mboma haina kiongozi ama haina mzee wake. Hapa mbele tuko na hii Embu yetu. Sasa kukua na Kivuti hapa na Justin Muturi wameshikana, kabese gaka kate karawa wanape ne Kivuti na Muturi niko kayetotwonia na tuthiete. Mtakubali hiyo? Mzee kama amekaa chini anaona mbali kuliko kavese kare muteine kura iguru. So nawaomba tusikizane, ako ka kijana waambie kangojee sasa akawezi kuonyesha jamii ya Wambere pale wanaendelea. Harambee! Kasongo aende asiende? Karinda aende asiende? Ruku aende asiende? Asanteni, Mungu awabariki.
Aya, aya. Kaka nĩ icio tigirwo vau wenga. Ngwĩtĩrie kura.